Wa matatu Kayole waufutilia mbali mgomo uliotatiza pakubwa shughuli za usafiri. Wanawe Bwenyenye Gerishon Kirima wamfurusha mama yao wa kambo Kitisuru. Na jamii ya Waislamu humu nchini yalalamikia kunyanyaswa na maafisa wa usalama. Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, natumai umzima wa afya. Hujambo na karibu kwenye mchipuko wa habari. Jina langu ni Kofa Mrenje. Sakata ya familia ya mzee Gerishon Kirima inaendelea kuchukua mwelekeo mpya kila uchao. Hii leo mzozo huo ulielekea nyumbani kwa bwenyenye huyo kwenye mtaa wa Kitisuru humu jijini Nairobi, ambako wanawe Kirima walimtimua mama yao wa kambo Teresia Wairimu kutoka nyumbani humo. Haya yanajiri huku bwenyenye huyo akiwa bado Ulaya anakoendelea kupokea matibabu.
Sakata ya familia ya mzee Gerishon Kirima imechukua tena mwelekeo mpya, huku wanawe wa mke watatu wakiendelea kuzozania mali. Sakata hiyo ilianza yapata miezi miwili iliyopita baada ya familia ya mke wa kwanza kudai kwamba wamenyimwa nafasi ya kumwona baba yao ambaye kwa wakati huo alikuwa mgonjwa, jambo ambalo Wanjiru amelikashifu vikali. Hivyo basi mapambano yakaingia mahakamani na sasa mzozo umegeuka nyumba ya kifahari iliyoko kwenye mtaa wa Kitisuru. Familia yake mke wa kwanza inamtimua Wairimu kutoka kwenye nyumba hiyo. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kukaribia eneo hilo huku njama hiyo ikiendelea. Ijapokuwa mabinti wa mzee Kirima walidinda kuzungumza nasi, wanadai kwamba baba yao alitoa idhini ya kufurushwa kwa Wairimu kutoka nyumbani humo. Inadaiwa kwamba Kirima aliagiza kufurushwa kwa mke huyo wake watatu na kisha kurejeshwa kwa wazazi wake huko Nyeri kama ilivyo desturi ya Kikikuyu. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Wairimu alifanikiwa kutoroka kabla ya kufikiwa.
Naam, tuachane na hayo sasa, tuingie kwenye taarifa nyingine ambako mkurugenzi wa mipango kwenye kikosi cha polisi Julius Ndegwa sasa amewaagiza polisi kuwasaka na kuwakamata wafuasi wote wa makundi haramu wanaohangaisha wahudumu wa matatu kwenye eneo la Kayole humu jijini. Ndegwa pia amewaahidi wahudumu hao kwamba usalama utadumishwa kwenye eneo hilo na kuwataka kurejea kazini baada yao kugoma hapo jana, wakilalamikia kuhangaishwa na wafuasi wa kundi haramu la Mungiki.
Shughuli za usafiri zimerejelea hali ya kawaida kwenye eneo la Kayole humu jijini Nairobi baada ya mgomo wa wahudumu wa matatu ulioathiri pakubwa shughuli za uchukuzi hapo jana kufutiliwa mbali. Mgomo huu ulifutiliwa mbali baada ya mkuu wa wilaya Nairobi, mkurugenzi wa mipango kikosi cha polisi Julius Ndegwa na afisa mkuu wa polisi mkoa wa Nairobi Anthony Kibuchi kuingilia kati. Katika mkutano wa takriban saa 2 kati ya washikadau mbalimbali, maafisa husika walifichua mbinu wanazonuia kuzitumia kukabiliana na kundi haramu linalowahangaisha wahudumu hao na kuwatoza ada ya kima cha shilingi 1600.
Ninajua wale tuna address hapa. Mungiki hapana iko mbali, pengine iko karibu na mimi hapa. It's next to you. Hawa ndio hawa. Lakini ni watoto yetu, ni madugu wetu. Ninataka waelewe wakati ya mchezo wa paka na panya imekwisha.
Miongoni mwa hatua zitakazochukuliwa ni pamoja na kuwarejesha maafisa wote waliotumwa kazi nje ya jiji na kuwapeleka kwenye eneo la Eastlands kushika doria.
Tumepata sheria ambaye kifungo ya mtu ambaye atahusika na Mungiki faini yake ni milioni 5 ama kifungo ya mwaka 15 or both such fine and imprisonment.
Madereva pamoja na makanga pia wametakiwa kuvaa sare zao rasmi ili kuwawezesha polisi kuwatofautisha na wanachama wa kundi hilo.
Wale ambao wanatisha wafanyibiashara, siku yao imefika mwisho.
Ndegwa pia ametoa onyo kali kwa wafuasi wa kundi hilo kwamba yeyote atakayepatikana akichukua pesa kutoka kwa wahudumu wa matatu huenda akafungwa takriban miaka 15 au kutozwa faini ya shilingi milioni 5.
Vijana hapo wanajifanya wanajaza magari hapo, mnawapatia pesa ati ni kujaza magari na mnawalipa pesa ya laini hapo. Tumewaeleza wataangaliwa. Mkiambiwa tumesema tukimaliza hii mkutano muondoke na hakuna kulipa.
Kwa upande wao, wahudumu hao wameahidi kwamba watafuata sheria za trafiki kama ilivyoafikiwa kwenye mkutano huo.
Baraza la Jiji la Nairobi linapania kutumia kima cha shilingi bilioni 400 kuvikarabati vifuniko vya mabomba ya maji taka yaliyo kando kando mwa barabara za jiji ambavyo vimekuwa vikiibwa kila uchao na watu wasiojulikana. Vifuniko hivyo vya chuma ambavyo vimekuwa vikiibwa na kuuzwa kama vyuma vikuukuu sasa vitabadilishwa na vingine vya plastiki, hatua ambayo inanuia kukabiliana na uovu huo.
Kila unapotembea kwenye barabara nyingi za jiji la Nairobi, imekuwa sio jambo la kushangaza tena kuyaona mabomba ya maji taka yaliyoko kando kando mwa barabara yakiwa wazi, jambo ambalo linawakera mno wenye magari na Wakenya kwa jumla. Hivyo basi, baraza la jiji la Nairobi sasa limeamua kuchukua hatua za haraka ili kuzuia ajali kama hizi. Baraza hilo limeanzisha mpango wa kuvikarabati vifuniko vya mabomba hayo ambavyo vimekuwa vikiibwa na watu wasiojulikana.
Every month, City Council loses close to 30 million in replacing stolen manhole covers.
Na kama njia ya kukabiliana na uovu huo, baraza hilo limebadili mbinu zake. Sasa linatumia vifuniko vya plastiki badala ya vile vya chuma ambavyo vimekuwa vikivamiwa mara kwa mara.
Those who are stealing, I think these ones, they will not be stealing them because the scrap metal dealers are the customers and they are not dealing in this plastic kind of materials.
Mradi huo utaanza humu katikati mwa jiji kabla ya kuenezwa katika maeneo mengine.
One manhole cover costs 10,000 Kenya shillings. Yes, but we have 40 million manhole covers in the city. But we are not actually going to replace all of them at once. We are going to do it in phases.
Maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni pamoja na barabara ya River Road, Tom Mboya, Kirinyaga na mtaa wa Ngara.
Naam, jamii ya Waislamu humu nchini sasa inalalama kuhusiana na kukamatwa na kuzuiliwa kwa mtetezi wa haki za Waislamu Alamin Kimathi nchini Uganda. Mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha Waislamu humu nchini SUPKEM Profesa Abdul Ghafur El Busaidi anaitaka serikali kuwarejesha nyumbani Kimathi pamoja na watu wengine 9 wanaozuiliwa nchini Uganda haraka iwezekanavyo. Jamii ya Waislamu pia inadai kuhangaishwa na maafisa wa kulinda usalama humu nchini.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa SUPKEM, viongozi hao wa Kiislamu wamekashifu vikali hatua ya kukamatwa kiholela kwa watu wa jamii hiyo na kisha kusafirishwa hadi mataifa jirani.
There is a general anxiety because we cannot predict what will happen to Muslims in the hands of NSIS, ATPU and Kenya Police.
Na sasa Said anasema watu wa jamii ya Waislamu wamekuwa wakiishi kwa hofu, kwani wamekuwa wakiwindwa na maafisa wa usalama humu nchini.
They have been trailing Muslims in our country, pounce on them, beat them up, place hoods over their heads and rush them to Uganda. They have been doing this knowing that it is against Kenya's constitution.
Kulingana na viongozi hao, kuna zaidi ya watu 9 wanaozuiliwa nchini Uganda kinyume cha sheria.
To date, the NSIS, ATPU and the Kenyan police acting together have captured 9 Kenyan Muslims and renditioned them to Uganda without any due process.
Viongozi hao pia wanasema juhudi zao za kujadiliana na serikali kuhusiana na kukamatwa kwa jamaa hao zimeambulia patupu.
So what we are saying is that we've reached the top echelons of this country and the leadership of this country. It's reached, we've spoken to the president, we've spoken to the prime minister, nothing seems to have been done.